Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Nguvu ya damu ya Yesu
Power of the blood of Jesus
katika kutakasa roho za wanadamu.
in sanctifies souls.
Basi wapenzi, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Anasema tujitakase na uchafu wote, uchafu unaotokana na nafsi
It says to cleanse yourself from all filthiness of the spirit
na uchafu unaotokana na mwili.
and filthiness of the flesh.
Lakini kuna eneo analigusa, anasema na uchafu wa roho.
Spirit.
Na kazi yangu siku ya leo ni kukuonyesha
My work today is to show you
uwezo wa damu ya Yesu katika kuitakasa roho ya mwanadamu.
the power of the blood of Jesus in purifying the soul.
Watu wengi wamekuwa wanadumu katika utakaso.
Many people have remained in sanctification.
Mungu nitakase, lakini hawajajua kwamba kuna maeneo ya muhimu sana ya kuelekeza nguvu yako ya utakaso, hasa kupitia damu ya Yesu.
God purified me. But they don't know there are special areas to focus on, especially the blood of Jesus.
Mtume Paulo anaonyesha, anasema kuna nguvu ya utakaso ambayo inapita kwenye nafsi ya mtu, na kuna nguvu ya utakaso ambayo inapita kwenye mwili wa mtu, na kuna nguvu ya utakaso kupitia damu ya Yesu ambayo inapita kutakasa roho za wanadamu.
Apostle Paul is showing us that the power of sanctification through the ministry of the soul spirit, that the power of sanctification that go through the flesh of man, the power of sanctification through the blood of Jesus, they sanctify the souls of men.
Anasema Mungu wa amani
God of peace,
na awatakase
let him sanctify you, your spirit, your bodies, and your soul.
nafsi zenu, miili yenu na roho zenu. Kwa nini roho ya mwanadamu inataka utakaso?
Why is it the soul needs sanctification?
Na kuna madhara gani ikiwa roho ya mtu haijaingia kwenye kitu kinachoitwa utakaso?
What is the impact if the soul is not sanctified?
Na ni nini jukumu la damu ya Yesu kwa habari ya roho za wanadamu?
What is the role?
Waibrania sura ya 9:14 Biblia inasema nini?
Anasema basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele
ambaye kwamba kwa roho wa milele
alijitoa nafsi yake kwa Mungu
alijitoa nafsi yake kwa Mungu
kuwa sadaka isiyo na mawaa,
kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu.
itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Anasema sababu ya damu ya Yesu kumwagwa
The reason for the blood of Jesus to be shed,
ni kwa ajili ya kuwasafisha wanadamu
for sanctifying men from the deadly works.
na matendo mafu, ili nini?
What for?
Anasema wapate kumwabudu Mungu aliye hai.
So as to worship him, to worship God, living God.
Moja ya eneo ambalo ni hatari kama utakaso hautahusishwa, ibada ya mwanadamu inakuwa dominant, ni eneo la roho yake.
One of the area if sanctification is not involved is that the worship of man is the heart.
Mungu amemuumba mwanadamu na roho,
God has created man with a soul, with a spirit, with a body.
nafsi na mwili. Roho ni maalum kwa ajili ya kuofa ibada.
The soul, so as to give Worship
na kutembea na Mungu, roho ya mwanadamu.
and to walk the soul of man.
Nafsi ya mwanadamu ni maalum kwa ajili ya maamuzi.
The spirit is especially for making decisions.
Ndio maana unamsikia Paulo anasema, kutaka kufanya nataka, lakini kutenda sipati.
That's what Paul is saying. To will, to do, I do. But doing, I don't.
Kwa nini Mungu amemuumba mwanadamu na vitu hivi vitatu?
Why? Because God created man with these three things: soul, spirit, and the flesh.
Roho, nafsi na mwili. Mwili ni mtu wa nje, roho na nafsi ni mtu wa ndani.
The body is the outer man. The two are the inner man.
Sasa vitu vyote vinahitaji utakaso.
All things need sanctification.
Mwanadamu ana pande mbili, ana mtu wa nje na mtu wa ndani.
A man has two sides, the human appearance and the inner man.
Anayemtafsiri mtu wa ndani ni nini?
The one of the is the soul and the spirit inside of him.
Ni roho yake na nafsi iliyo ndani yake. Sasa Mungu anasema si zaidi damu ya Yesu itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu katika kiwango ambacho mpate kuweza kumwabudu Mungu.
So God says, no, so the blood of Jesus will sanctify your conscience with the dead works to the extent that you will have to be able to worship God.
Roho ya mwanadamu imekuwa design katika kiwango ambacho inaweza kuofa kitu kinachoitwa ibada.
The soul of man imetengenezwa to the extent that it can offer what you call service worship.
So roho yako isipotakaswa, ibada zako ni bandia.
If the soul is not sanctified, your worship is fake.
Roho yako isipotakaswa, msukumo, nitakuonyesha mafunuo juu ya roho ya mwanadamu.
If your soul is not sanctified, your push, I'll show you revelation about the soul of man.
Na hiyo ndio Mungu amekupa.
And this is what God has given to you.
Na nitakuonyesha ndio sababu iliyomleta Yesu chini ya jua.
And that's why Jesus came under the sun.
Yesu angekuja akamwaga damu yake akaishia hapo.
If Jesus came and shed blood there,
Kuna eneo la roho, tofauti ya mtu wa agano la kale na agano jipya iko hapa.
the difference between the man of Old Testament and the Testament is here.
Mtu wa agano la kale ni mtu aliyepuliziwa pumzi ya uhai ndani.
The man of Old Testament is a man who was given the breath of life inside.
Lakini mtu wa agano jipya ni mtu aliyeuishwa roho yake.
But the one of the New Testament is the person whose soul is revived.
Na ndio maana baada ya kazi zote, baada ya kufa msalabani na kuimwaga damu yake, akatuachia Roho Mtakatifu.
And that's why after everything, after dying on the cross and shed his blood, left us your spirit.
Kwa nini?
Why?
Tuwaze kama Mungu anavyowaza, tuseme kama Mungu anavyosema, tuombe kama Mungu anavyosema.
To think like God. We speak like God. We pray like God.
Inafika mahali anasema ninyi hamjui kuomba ipasavyo, lakini Roho atawasaidia.
You don't know to pray how you should, but the Spirit will quicken you.
Ndio maana mtu asiye na Roho Mtakatifu ni ngumu kuitoa ibada ya kweli kwa Mungu.
That's why a man without Holy Spirit is hard to have good worship to God.
Utaachia mapokeo ya dini. Zamani Mungu alipomwambia Musa tengeneza hema la kukutanika.
In the old time, when God told Moses to create a tent of gathering,
Hivi unajua ilikuwa sio hema la kukutana wao kwa wao?
do you know it was not the tent to meet each other?
Ilikuwa ni hema ya kukutana wao na Mungu.
It was the tent for them meeting God.
Sasa hivi tunaweza tukawa na makanisa ya kukutana sisi, lakini si kukutana sisi na Mungu.
Now you can have churches where we gather, but not us meeting with God.
That's the difference now.
The difference.
Umekuja hapa ni sawa, tunakutana wote kwa pamoja.
You have come here. Okay. We are gathering here together.
Tunakutana na nani?
Whom do we meet?
Sababu ya Mungu kuliweka kanisa mahali pamoja,
The reason for God to bring the church together,
si tu wao wakutane wao kwa wao.
not only people meeting among themselves,
Wanaweza kukutana sehemu yoyote hata nje ya kanisa, lakini sababu ya kanisa kuwepo ni watu wakutane na Mungu.
they can meet wherever, even outside the church. But the main reason of the church, people to meet God.
Na ndio maana kila ibada unaoingia lazima ujiulize namna roho yako imekutana naye.
And that's why every service, you must ask how your soul met Jesus.
Na Biblia inasema nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu ikapona.
The Bible says,
Roho wa Mungu akijifunua katikati ya watu, wakakutana na Mungu, eneo la kwanza linaloathirika ni nafsi yao, sehemu zao za maamuzi.
I met Jesus when God's Spirit revealed to people.
Tunakuja kwenye mikusanyiko ya kiroho, hata kama wametualika, hatuji kukutana na watu, tumekuja kukutana na Mungu.
We come to gathering this. Even if they invite us, we don't come to meet people. We come to meet God.
Kanisa likirudisha mtazamo huo, Mungu atakuwa anafanya matuo katikati ya watu.
When the church bring back perspective, God will make a dwelling place among the people.
Umekuja leo hapa, unanisikiliza kwenye redio, sababu ya Mungu kutengeneza hema la kukutania, kale ya kipindi kile alikuwa anashusha wingu linakaa juu, watu wanaliona, wanajua Mungu yuko pale, wanaliona kwa macho ya damu na nyama, wingu liko pale, sauti inasikika ya wazi wazi.
You have come here today. You are listening from the radio. The reason for God to create. In that time there was a cloud. The cloud is there. People see the cloud, they see there's God. They see by their eyes. The cloud is there. The voice is heard.
Sasa hivi ni agano jipya, ni maskani ya Mungu na watu wake.
Now the New Testament. Dwelling place of God and people.
Mungu anakaa ndani ya watu wake.
God dwells in people.
Wakikusanyika namna hii, bado hawajaja kwenye mikusanyiko ya dini, wamekuja kukutana na yeye.
When they gather like this, they are not religion. They've come to meet him.
Mchungaji anaweza akawepo madhabahuni, lakini Mungu hayupo madhabahuni.
A pastor can be on the altar, but God is absent.
Askofu anaweza akawa madhabahuni, lakini Mungu asiwepo madhabahuni.
Bishop can be on the altar, but God might be absent.
Maskani Ya Mungu iliyokuwa imetengenezwa, lengo kubwa ni la watu kukutana na Mungu, na wakikutana na Mungu roho zao zinapona, nafsi zao zinaokoka.
The dwelling place that was created, the major aim was people meeting God. And when they meet God, their souls, their spirits are saved.
Na hiyo ndio maana ya Penuel.
And that's the meaning of Penuel.
Nimekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yangu ikaokoka.
I've met God face to face, and my soul was saved.
Ni ngumu sana mtu kuokoka kama roho yake haijakutana na Mungu.
Very hard for one to be saved if the soul has not met God.
Ndio maana wengi wanakuwa ni waigizaji, wanakuwa ni waongo, kwa sababu roho zao hazijakutana na Mungu.
Many people are pretenders. They are liars because their souls have not encountered God.
Dhambi watu wanaozifanya
Sins people commit,
zinaathiri utu wa mtu.
they have impact on the inner man more than the inner man.
Zaidi ya utu, zinaathiri haya maeneo matatu: roho ya mwanadamu, nafsi ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu.
They also impact on these three areas: the soul of a man, the spirit of a man, and the body, the flesh of a man.
That's the effect of sin.
Ndio madhara ya dhambi.
Iwe ni uongo, uongo una athari kwenye roho, una athari, na ndio maana kwenye roho haraka unageuzwa, unakuwa mtoto wa shetani.
Big, big lie. Lie has impact in the soul, has impact. That's why in soul you become, the Bible says all those who lie, they belong to Satan.
Biblia inasema wote wasemao uongo ni wa shetani, maana shetani ndiye baba wa waongo.
Because Satan the father of lies.
Kwa tafsiri nyingine, the moment you start to live a life of lying, you change your DNA.
Unapoanza kuishi maisha ya uongo, unabadilisha DNA yako. You the lie from the beginning.
So kama uongo unaweza kumbadilisha mtu DNA yake akawa ghafla wa shetani, hata kama ananena kwa lugha, ghafla wa shetani, hata kama anakaa kiti cha mbele.
So if the lie can turn someone, vinasaba vyake, suddenly becomes Satan. Even if you speak in tongues, suddenly Satan. Even if you take the front seat, this man has to understand sin.
Sasa huyu mtu anatakiwa aelewe dhambi ina nguvu ya kushughulika na roho ya mtu. Ina siri pia ya kushughulika na nafsi ya mtu. Nimesema kila wakati.
There is also a secret of dealing with the heart of a person.
Kwa nini nafsi? Nimesema kwa ajili ya maamuzi.
Why? Because of decision making.
Lakini pia ina nguvu ya kushughulika na mwili wa mtu.
It has also power to deal with the flesh.
Kwa nini mwili?
Why the flesh?
Kwa sababu ni eneo la hekalu, mahali ambapo shetani anaweza kukaa
Because that is the temple. That's where Satan can dwell.
ama Mungu anaweza kukaa.
Or God can dwell.
Biblia inasema hao hamjui ya kwamba miili yenu ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
The Bible says, don't you know your bodies are the temple for spirit?
Ufahamu juu ya roho ya mwanadamu.
Understanding about the soul of man.
Moja, roho ya mwanadamu ni ya thamani sana.
One, the soul of a man is very valuable.
Hii nataka uishike na ukumbuke siku zote za maisha yako.
I want you to remember this all the days of your life.
Huwezi kuithaminisha roho ya mwanadamu
You cannot compare the soul of a man with anything else.
na kitu chochote. Hata ukachukua bilioni 60 ukamsimamisha maskini mmoja, bilioni 60 haina value ya roho ya mtu.
Even if you take 60 billion and you take one poor person, 60 billion does not have the value of a soul of a man.
Hata nasema roho ya mwanadamu ni ya thamani na haiwezi kuthaminishwa na kitu chochote.
I'm saying the soul of a man. The soul of man is so precious, it cannot be compared with any other thing.
Kilichosababisha Yesu akaacha mbingu akaja duniani ni roho ya mtu.
What caused Jesus to leave heaven to come to earth is the soul of man.
Mara nyingi unaiona kwa ujumla.
Most time,
Yesu alipokuwa anakufa msalabani, hakuwa anakufa kwa ujumla, alikuwa anakufa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja.
when Jesus died on the cross, he did not die all. Jesus died for one person.
Kila mtu atakayemwamini.
Everyone. Whoever believe, the Bible says,
Si Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie.
for God to love the world that he gave,
Hajasema kila wanaomwamini, anasema kila amwaminie ili awe na uzima wa milele.
did not say all those. Everyone, whoever believes will have everlasting life.
Maana yake ni nini?
What it means,
Yesu alipokuwa anaangikwa msalabani, hakuona watu kwa ujumla, alikuwa anaona mtu mmoja mmoja, kama ambavyo wote watasimama mbele za Mungu mmoja mmoja mbele ya kiti chake.
when Jesus was crucified, he not people in totality. He saw individuals as all stand before his seat, each after another, one by one.
Akiokoka huyu akaokoka na huyu akaokoka, yeye anapata utukufu, anasema yes.
If one is saved, one.
Na ndio maana maisha yako ya kiroho
And that's why your spiritual life,
usiyachukulie kwa jumla.
don't take it in totality.
Si kanuni ya kiroho kuchukulia kwa jumla.
It's not a spiritual principle to take things in totality.
Sisi tumeokoka, sisi tunaenda mbinguni, sisi no, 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 no.
We are born again. We are making heaven. We are, no, hapana.
Mimi nimeokoka, mimi ninaenda mbinguni.
It's I am born again. I am saved. I make heaven.
Watu wote hapa mkisema hili ni kanisa moja lenye lengo moja,
All people here say, if all people say this one church with one objective,
nataka ujue roho ya mwanadamu ni ya thamani sana.
I want you to know the soul of man is so precious.
Kuna watu unakutana nao barabarani wamelala hadi kwenye mitaro, unawaangalia, unawacheka, unasema huyu pombe itamua.
You meet people in the streets, they sleep in the gutters. You laugh at them. You say,
Hujajua unaicheka, unacheka roho ya thamani. Huyo mtu mmoja ndio Yesu alikufa kwa ajili yake.
you don't know. This one person, Jesus died for him.
Unapita barabarani unaona mtu anachomwa moto.
Someone is torched in the street.
Wanamweka tairi, wanapiga na kiberiti, unaangalia unasema yauawe, yametutesa haya. Hujajua Biblia inasema Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Na nitakwambia dakika chache zijazo, hasara kubwa Mungu anaoipata kwenye ulimwengu huu ni mwenye dhambi anapokufa na dhambi yake.
You don't know. The Bible says the great loss to God is when a sinner dies in his sin.
Manake damu ya Yesu haijamuokoa huyu mtu. Huwezi kuisaminisha roho ya mwanadamu na kitu chochote.
You cannot compare the soul of man with anything else.
Na ndio maana hata tukatoa bilioni 1 kwa habari ya kazi ya Mungu, haina nguvu zaidi ya ile roho moja iliyookoka.
That's why even if you can give 1 billion for the work of God, it's not more valuable than one soul we save again.
Hii mimi huwa inanisaidia sana kwenye huduma.
This is what is helping me in the ministry.
I can give anything, even the last I have.
Naweza nikatoa cha mwisho nilichonacho for one person to be born again,
At least mtu mmoja aokoke. Kwa sababu najua hakuna thamani ya fedha.
because there is no value of money.
Mashando robosika bahata. Kwani hujasoma Biblia inasema nini? Ninyi mliokolewa si kwa vitu viharibikavyo,
The Bible says that we are saved by the things which are not corruptible, not for silver.
si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali mliokolewa kwa damu.
You are saved by the blood,
Hamkuokolewa kwa fedha.
not saved by money.
Na Biblia inasema ambaye alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila nchi kwa damu yake.
The Bible says, who bought God, people of every nation. Amen. By his blood.
Kama kulikuwa kuna uwezekano wa hela kutolewa uokolewe,
If there was a possibility for money to save you, God will give the money.
Mungu angetoa hiyo. Maana Yesu alishika mahali akasema, roho hii radhi, lakini mwili hii dhaifu.
Jesus came to a point and said, the spirit is willing, but the flesh is weak.
Ikiwezekana tumia njia nyingine yoyote kuniokoa mimi, kuniokoa nisiingie msalaba.
If possible, use alternative to save me. I should not take the cross.
Lakini Mungu akamwambia hakuna njia nyingine.
But God said, no alternative.
Njia nyingine ni umwage damu yako kwa ajili ya wanadamu.
The only way,
Kama almasi ingetosha ungeokolewa nayo.
if diamond could be enough, if silver could do it,
Kama fedha ingetosha ungeokolewa nayo. Lakini anasema hamkuokolewa kwa vitu viharibikavyo, sio kwa habari ya fedha, sio kwa habari ya dhahabu, sio kwa habari ya kitu chochote. Mliokolewa kwa damu yake.
you are not saved by corruptible things except his blood.
Roho ya mwanadamu ni ya thamani.
The soul of man is so precious.
Nataka ukipita huko barabarani ukiwaona wenye dhambi, angalia gharama aliyoilipa Yesu kwa ajili yao.
I want when you go on the streets, when you see sinners, see
Hao wenye dhambi unaona wako hai, fanya kitu kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao, wahubirie habari njema, zungumza nao kwa habari ya Mungu.
the sinners who see alive, do something for them. Speak a word for them. Preach good news. Talk to them about God.
Usione aibu, sema.
Don't feel shy. Speak out.
Hata kama ni kahaba aliyepitiliza,
Even if a voiced prostitute,
ni jambazi aliyepitiliza, siku akifa katika dhambi yake ni hasara tayari.
the armed robber, the day they die with their sin is a loss.
Manake Mungu ameipoteza roho ya mtu.
Because God has lost a soul of somebody.
Maana baada ya kifo ni hukumu, na hii hukumu ni ya jehanamu ya moto.
Because after death is judgment. And this judgment is the Jehannam of fire.
Ile roho haiendi kuishi na Bwana milele.
Their soul won't live with God forever.
Ukimuuliza Mungu mbinguni anawaza nini juu ya wanadamu, hatakwambia nawaza siku moja mataifa yote yakusanyike mbele zangu.
When you ask God in heaven, what do you think about man? Say, I want to see one day all the nations gather for me, all of them.
Yote. Wanyaturu wakusanyike, Wasambaa wakusanyike, Wapare wakusanyike, Wachina wakusanyike, Wamarekani wakusanyike, wote kwa ujumla wao.
The Nyaturus gather, the Sambaras gather, the Paris gather, the Chinese gather, the Americans gather, all of them totality.
Ukiwa kuna mlevi unamkumbuka analewaga sana, manake Mungu amemwachia nafasi huyo mtu akutane naye.
If
Kama hautasimama, kuna watu wengi mtakutana nao wanalia jehanamu ya moto, watakwambia dada, mbona hukuniambia?
you'll meet many people, they'll cry in the Jehannam of fire, they'll complain to you.
Sasa angalia mimi nateseka hapa, mbona hukuniambia?
See, I'm suffering. Why didn't you tell me?
Roho ya mwanadamu ni ya thamani kuliko vitu vyote unaovijua.
The soul of man is so precious than all everything.
Jambo la pili,
The second point,
roho ya mwanadamu ndiyo iliyomtoa Yesu mbinguni
the soul of man is what took Jesus from heaven
kwa sababu ya uthamani wake.
because of its value.
Yesu akaangalia mwanadamu aliyepotea,
Jesus looked at a person who was lost.
akaamua aje kwa ajili ya hiyo roho ya mwanadamu.
He decided to come down for the sake of the soul of man.
Hii nataka uondoe mtazamo wako kuangalia maboksi ya nje,
I want to remove the perspective of looking from the appearance.
uwe unaangalia roho yake, ambayo kama ikipotea, hasara kubwa ya ufalme wa Mungu ni kubwa namna gani.
Look at the soul, that if it is lost, the great is the loss of the kingdom of God.
Kama Ilimtoa Yesu mbinguni
If that soul took Jesus all the way from heaven, and Jesus came down to search for it, and he finished his work, then you should not do your responsibility.
akaja kuitafuta na alishamaliza kazi yake, basi wewe usiache kufanya wajibu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jambo la tatu, roho ya mwanadamu ni ya milele.
The third point, the soul of man is forever.
Hamna mtu ambaye roho yake itakufa,
No one's soul is going to die.
inaishi milele na milele. Kama ilivyo ndani yako ndivyo unavyoishi hapa duniani, ndivyo itakavyoishi huko mbinguni, ama jehanamu, ama kwenye ufalme wa Mungu.
Souls live forever. As it lives inside of you, in the same way it's going to live either in heaven or in Jehannam of fire.
Huu ni mtazamo mpana sana juu ya roho za watu.
This is a very broad perspective.
Jambo la nne, roho ya mwanadamu
The fourth point, the soul of man.
ndio inayohusika kuachilia ibada mbele za Mungu.
The soul of a man is involved in releasing worship to God.
Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24
John chapter 4, verse 23-24.
anasema, saa ipo na saa yaja, wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na katika kweli.
It says, the time is coming, now it is, the worshippers of God, they will worship him in spirit and in truth.
Sasa watu wengi wakisikia katika roho wanafikiri ile sharararara shara.
So many people hear about the spirit, they think that is no.
No, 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 no. Nataka leo uangalie Biblia yako vizuri, angalia hiyo roho iliyoandikwa hapo ni ndogo au kubwa.
I want you,
Roho ya mwanadamu ndiyo inayoachilia kitu kinachoitwa nini?
the soul of a man is the one.
Ibada. Kila unaposimama unamwabudu.
Every time we stand to worship God,
Kila unaposimama unatoa ibada yako.
every time we stand to give a worship,
Inahusika. Ibada za kweli zinatoka katika roho ya mwanadamu.
the true worship comes from the soul of man.
Na ndio maana Mungu amedesign roho ya mwanadamu katika kiwango ambacho itamwabudu yeye milele na milele.
And that's why God has designed the soul of man to worship him forever and ever.
Baada ya haya maisha watu watakuwa wanasema Bwana,
After this life, people will be bowing.
oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Mbinguni hakuna asubuhi, hakuna mchana, hakuna jioni, hakuna kesho, hakuna kesho kutwa, hakuna mwakani, hakuna Jumatatu, hakuna Jumanne, hakuna Jumamosi wakati wa mapumziko, hakuna Jumapili wakati wa mapumziko. Everyone is Bwana, oh Bwana. Roho
Soul
inahusika kumpa Mungu ibada,
is involved in giving God worship,
inahusika kuachilia ibada iliyo hai kwa Mungu.
is involved in releasing true worship to God.
Kwa hiyo utagundua roho ya mwanadamu ikifungwa,
Do you know that when the soul of a man is
maisha yake ya sasa na ya baadaye imefungwa.
the present day life and the afterlife are tied?
Hallelujah. Wow. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa liseme Bwana, Bwana, Bwana. Kanisa liimbe Bwana Yesu. Bwana ni Bwana wa mabwana. Hallelujah. Mataifa yatakusa mbele, mataifa yote yatakusanyika wapi? Sema tu wakimwabudu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu, wakimwinua. Ila nena na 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 na. Bwana Yesu, Bwana, haleluya. Oh, wakimsujudu. Haleluya. Oh,
Hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomfanyia mtoto wangu huyu. Toka mwezi wa 7 mwaka jana nilipigiwa simu na mamangu, maana huyu mtoto anaishi kwa mamangu, akaniambia huyu mtoto ana shida ya moyo.
Ndio. Sawa. Shida ya moyo.
Ana shida ya ugonjwa wa moyo. Yaani madaktari walimpima wakaona ana shida ya moyo.
Aha. Aha.
Kwa kweli nilishtuka, lakini nikachukua hatua, nikawa namwandika madhabahuni. Madaktari wakasema baada ya kutumia zile dawa kwa muda atapata nafuu. Lakini walikuja kumpima tena mara ya pili, akawa bado tatizo liko pale pale.
Shida ya moyo iko vile vile.
Mara ya tatu pia tatizo liko pale pale. Ndio madaktari kule wakasema tunamfanyia rufaa aje Jakaya Kikwete, maana wao wameshindwa.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo tulipopata ile taarifa tukaona ni vyema kwanza tupitie kwa mtumishi aweze kumwombea. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, baada ya kuja kwa baba, baba alimwombea na akasema Mungu anaenda kumpa moyo mpya. Kwa hiyo baada ya maombezi tukarudi kwenye vipimo Jakaya kama tulivyoandikiwa referral, na vipimo vyote ni normal, yani hana tatizo lolote.
Sijui ufanyavyo.
Sijui utendavyo, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
So wakapima wakagundua moyo umerudi na umekaa sawa kabisa.
Yani mpaka daktari akataka asikilize kutoka kwetu maelezo, kwa sababu yeye anachoona mtoto yuko salama kabisa,
Hamna shida ya moyo.
hakuna shida ya moyo. Kwa hiyo
Wakati alipewa referral kwa ajili ya kuja kuangalia moyo ukiwa na shida, na nyie mkamleta hapa madhabahuni kwa imani, na tukatangaza ya kwamba huu moyo utapewa mpya.
ndiyo madaktari atapewa moyo mpya.
Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ?
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ibada za familia ambazo Baba umekuwa ukifanya. Mimi zimenisaidia sana, yaani nimekuwa napata deliverance double double. Ninamshukuru Mungu kwenye hizo ibada nilichukua jina ya mwanafunzi wangu. Mwanafunzi wangu alikuwa na shida ya nyongo, nyongo kusinyaa, nyongo ile ya nani, madaktari walisema imesinyaa. Ilikuwa inapelekea huyo mtoto anapata haja kubwa nyeupe kama karatasi, na hali yake ilikuwa ni mbaya sana, hata kufika shuleni ilikuwa ni changamoto.
My God.
Na madaktari wakasema kwamba anatakiwa afanyiwe operation.
Na we ni mwalimu wake, sawa.
Ndio. Basi kwa kweli ile hali kila nilipokuwa nikicommunicate na mzazi wake ananipa taarifa zenye zilikuwa zinaendelea Muhimbili, na baadaye wakachukua vile vipimo wakapeleka Kenya. Lakini mimi nilisimama tu kwa imani nikamwambia Mungu, hakuna mauti itakayotokea darasani kwangu, hakuna mtoto yoyote atakayekufa.
Nauliza swali wa Tanzania, hivi mnajua nyie ni wawakilishi wa Mungu kwenye nafasi mlizopo? I'm asking question, Tanzanians.
Do you know you are the custodians of God in the position you are in?
Sasa nini ikatokea rafiki?
Baba, ninamshangaa sana Mungu kwa sababu nilipokuja kwenye ile ibada ya familia nilikuwa nimekaa kule nyuma. Nilimwambia Mungu, leo siombi kwa habari ya familia yangu wala kwa ajili yangu mwenyewe, hayo mengine utashughulika mwenyewe. Ninaomba huyu mtoto Demi asife na wala asifanyiwe operation, maana ilipelekea hadi macho yake yakawa njano kabisa. Picha iko media. Wazazi wamekata tamaa, wanajua kwamba wakati wote mtoto atafanyiwa operation. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake na kwa neema ya madhabahu, mtoto yule ni yuko hai, ni mzima, hajafanyiwa operation, na mpaka saizi madaktari huko Kenya wameshindwa la kusema. Mtoto ni mzima na anakuja darasani na anafanya vizuri.
Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ?
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM, maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa.